Asanteni wapenzi watazamaji, hii ni runinga ya THERMO.G TV na vile mnaona tuko hapa Rongai ambapo nimekutana na mama wa ule mtoto ambaye amepotea na nimekutana na mama yake hapa, atueleze ilikuwa vipi na kuliendaje na so far maneno imefika namna gani. Pole sana mami, pole sana, pole sana. So acha mama atuelezee kuliendaje na so far maneno imefika namna gani. Karibu sana mami.
Asante. Mimi kama mkazi wa hapa makaburini Kware, mimi ni Mama Joy Kagendo ambaye nimeposti amepotea, nasoma Ngai Rongai. Huyu mtoto niliamka asubuhi nikaenda na huyu mtoto mdogo hospitali. Kwenda kupeleka huyu mtoto hospitali, nilianzia kliniki kwanza ndio niende atibiwe. Nilikaa sana, nilikuja kufikiwa kutibiwa masaa saa 8. Hiyo mwendo wa saa 8 nikaona mtoto amekuja, alikuwa ameenda shuleni asubuhi na mwenzake masaa ya 5. Sasa nikiwa hapo nikamuona na watu wenye sijui wawili, mama na msichana, si kijana sana na si msichana sana, lakini wanakaa student. Nikajaribu kuwauliza huyu mtoto mmetoa wapi? Wakaniuliza kwani unajua huyu mtoto? Nikawaambia mimi ni mama yake. Wakaniambia usijali, ako kwa mikono yetu. Nikawauliza ako kwa mikono yenu aje na mimi ni mama yake na mtaki nijue mnataka aje? Walinishikia huyo mtoto kwa shingo hivi kunionyesha ati huyu mtoto unaona akiwa sawa. Nikawaambia mimi mtoto wangu alienda shule akiwa sawa, na mimi sikuona kitu yoyote kuhusu huyu mtoto. Nikauliza mtoto, unajua hao watu? Mtoto aliinama vile aliniona, aliinama hata hakuongea. Wakamsukuma mbele kwenda kwa malipo center. Mimi nikawafuata, nikaamua sitafuata laini, na walikuwa wamenikubalisha niingize mtoto atibiwe kwanza. Nikaamua niende nione venye wanataka kushughulikia huyu mtoto. Nilipofika pale nikakaa chini, huyo kijana akaenda ni kama anataka kulipa. Hakulipa. Kumbe alianza kupiga simu akisema tumeshafika hapa kwa malipo, ndio tunataka kushughulikiwa. Hakuna chochote alifanya, mimi nikiwa nimekaa hapo. Mimi sijui ni nini kilinichanganya akili. Kitu ikaniambia kabla wamaliziwe, niende kwanza mtoto atibiwe, ndio nirudi niwapate twende nao kwa daktari. Hiyo masaa ndio walidisappear. Mi mtoto kutibiwa, kurudi kuangalia, kutafutwa mpaka kwa recordings za SHA hapatikani, hata jina ipatikani ati mtoto ametibiwa kwa wale watu walikuwa hiyo siku ya jana. Sasa mimi kutoka hapo nikakuja nikakuta huyu mama yetu hapa, nikakuja nikamuelezea, akaniambia enda kwa chief. Nikaenda kwa chief, chief akaniambia niende nikute mwalimu, aniambia alitoka aje shuleni. Nikakuta mwalimu ameenda. Chief tena akaniambia enda polisi uripoti, ijulikane vile itafuatiliwa. Nikaenda huko wakaandikisha kila kitu, wakaniitisha namba ya simu, wakaniambia nijaribu kutafuta venye nitapost picha zake ndio apatikane. Mimi niko hapa ndio naitwa Maureen Mokami ambaye nimeposti Joy Kagendo akiwa amepotea, mtoto wangu wa tatu. Mimi nina uchungu sana kwa maana watoto nawalea peke yangu na nimeishi nao, hata huyu mama anajua. Niko na uchungu sana nikifuatilia serikali niangalilie jinsi venye ile CCTV venye walienda kisa fuatiliwa footstep, huyu mtoto wangu apatikane. Juu niliporudi huko waliniambia mpaka mkubwa apeane ruhusa ya CCTV kufuatiliwa ama nipewe askari kutoka huko juu leo ni holiday ndio apatikane. Mpaka sasa mtoto wangu sijasikia habari yoyote, ni masimu tu napigiwa na watu ambao wako na namba kwa simu, wala wananiona Facebook, wanaona namba yangu wananipigia. Hata huyu ambaye naongea na yeye ni namba amenipigia akaniambia akuje anione ndio tuzungumze naye. Asanteni. Naomba serikali nisaidie vile nitapata huyo mtoto ako class 2.
Pole sana mami, pole sana. Labda una jambo.
Mimi naweza kusema kwa majina naitwa Margaret, Ann Margaret Wanjiru. Mimi ni mkaaji wa hapa Kaburini. Mimi ni nyumba 10 hii Midika 1. Na huyu mama alikuja akanipigia ripoti na nikamwambia aende kwa chifu vile amesema. Hivyo tungeomba ni huyu mtoto apatikane kwa sababu ako area yangu na chifu amejua, kila mtu amejua. Tumsaidie kwa sababu mama kama amepoteza mtoto na tunaona vile watoto wanapotea, hata mimi kama mzazi nasikia niko na huzuni. Kwa hivyo tafadhalini, serikali, watu wote wasaidie ndio huyu mama apate mtoto wake. Tangu jana hajalala, amelala akilia, lakini Mungu, tunaomba Mungu huyu mtoto apatikane. Hiyo tu ndio naweza sema.
Asante sana. Na mami, mtoto alikuwa anasoma shule gani?
Mtoto alikuwa anasoma Rongai, Ongata Rongai Primary School grade 2.
Na tunapopiga gumzo pale umeniambia alikuwa amewekwa nje,
Wakati alikuwa kwa darasa, juu sister yake wa class 7 alienda kumwangalia, alipomuona nje ya class, mtoto alimwambia ati mwalimu alimtoa kwa class juu alimuita register hakusikia, akamwambia akae nje.
So mwalimu alimtoa nje. Sababu gani ama hujafuatilia?
Niliambiwa na sister yake aliambiwa na huyo mdogo mwenye amepotea, amefukuzwa nje juu aliitwa register na hakusikia. Sasa hiyo ndio ilifanya akae nje. Sasa sijui hao watu walimtoa kwa darasa ama nje ama kwa barabara. Kenya nataka tu kujua venye walikuwa kwa Saitoti. Kama walikuwa wanaleta huyu mtoto atibiwe ni sawa, but venye walijua mi ni mzazi wake, how comes walijificha wakadisappear wakaenda na mtoto hakutibiwa hapo. Hizo footage sifuatiliwe tu huyu mtoto ajulikane mahali yako.
Umeniambia umeenda pale hospitali kufuatilia mambo na footages na wakakwambia ukuje na polisi.
Waliniambia sasa ilikuwa ni masaa usiku, singeenda.
Ulienda ukakuja na polisi?
Hii masaa ya asubuhi ndio nilikuwa niende na wewe ukanipigia simu unakuja. Ikabidi sasa nikungoja juu singeenda huko unikute si huko. Lakini kuna mahali nimetumana huko Miale ya Tumaini Children's Home, sister yake aende amwangalie kama ako mahali pale. Juu nasema wangekuwa ako huko wangekuwa wamenipigia simu. Juu nilikuwa na namba yao na line yenye ilikuwa na namba yao nili replace line. So mpaka nilikuwa amenipigia ndio nipate namba yao. Natoka maeneo ya Embu.
Na umesema hao watu walikukuta pale hospitali, hawakujua watakukuta hapo.
Hospitali hawakujua, hata walistuka
Kwa hivyo wakati uliwaambia wewe ndio mzazi, walistuka sana.
wakaangaliana.
Ehe, ukaingia kushughulikia ule mwingine. Sasa kutoka hivi ndio ukapata wameenda.
Mimi hiyo masaa niliingia, nilikuwa nimesema hata huyu asishughulikiwe, wacha nishughulike kwanza huyu, nikae na hao watu, ndio in case nione wanataka kuenda cha lazima na huyu mtoto kwa geti, nipige nduru soja, kama ni masoja wajue vile watanisaidia. Lakini sasa hiyo kitu ikukuja kwa akili, kitu ilinikuja niende kwanza nishughulikie huyu juu nimefikiwa na nimeitwa, ndio nirudi tena nishughulike na hawa sasa, juu wakitoka hapa kwa kulipa wanatumangwa kwa daktari. Kumbe sasa hiyo masaa nilienda ndio walipata chance ya kudisappear. Sasa hawa ni kama watu ni kama tuseme wanaweza kuwa walikuwa na gari juu nilitokea mpaka kwa barabara sikuwaona, na CCTV iko everywhere.
Na wenye walikuwa wamekaa nao hapo kwa waiting bench, umerudi ukawauliza hao wenye walikaa hapa wameenda wapi?
Hiyo masaa yenye nilirudi hapo kwanza sasa kuuliza uliza hapo juu nilikuja nikaambia huyu mama kwanza, hakuna mtu, watu wote walikuwa washatumwa mahali mtu anatumwa. Wao sasa walienda hiyo masaa wakaacha wale wahudumiwe juu wao hawakuhudumiwa. So sasa huwezi jua kila mtu aliseparate akaenda wapi.
Na umefuatilia hapo kwa hospitali kama alitibiwa, majina zake,
Nilifuatilia sana kwa hiyo kompyuta ya malipo center hapo kwa kulipia risiti, nikaenda kwa SHA pia kwa hiyo kompyuta juu niko kwa SHA na hao watoto wote na hakuna jina ilipatikana hapo.
ilikuwa masaa ngapi, na hiyo hospitali inaitwa
Inaitwa hapa kwa Saitoti General Hospital.
na masaa,
Masaa ilikuwa hiyo masaa alipatikana ilikuwa around saa 8:30 saa 9 ikielekea. Ndio alikuja na hao wageni.
na shule huwa wanatoka saa ngapi?
Shule huwa wanatoka saa 7:30 wakiwa wamechelewa sana. Anakuanga amefika kwa nyumba.
Asante sana, pole sana kwa hayo, na pia tunaomba kwa njia ya unyenyekevu kwa wale ambao wanaweza tusaidia kufuatilia hii mambo na mtoto, tafadhali mtusaidie tupate mtoto, na inaonekana ni kama kuna wezi ya watoto hapa Ongata Rongai, na tunaomba sana serikali, anybody concerned mwenye atasaidia mama apate mtoto wake. Mtoto kulingana na story mama anatupea hapa, mtoto amepotea kwa njia mbaya, na ni kama ni wale walikuwa wamepanga, na iwepo labda walikuta mtoto kwa njia wakamchukua mtoto. So inafaa tufuatilie kutoka shuleni mpaka pale hospitali, na iwapo tunaweza pata pia hizo mafootages, tunaomba sana hizo mafootages zitoke, tuone walikuwa ni wakina nani na walielekea sehemu gani, ndio tuweze kufuatilia hii mambo vizuri. La sivyo, hii ni runinga ya ThermoG TV na muendelee kufuatilia. Asanteni sana na tunawaomba sana mtusaidie.